Naam, hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na Serengeti.com. Hii leo tuko katika maeneo haya hapa ya Serengeti Meeting Point. Kuna jambo lina happen maeneo haya hapa, tunazungumza na baadhi ya watu ambao wako hapa. Hapa niko na msimamizi wa mchuano huu ambao unaendelea katika maeneo haya. Utafahamu ni nini? Endelea kuwa nami, mimi ni Prince Emma. Endelea kuwa nami tuweze kufahamu ni nini kinachojiri katika maeneo haya. Mtazamaji wangu akufahamu wewe ni nani, unapatikana wapi na hasa kazi yako kuu ni ipi, kabla hatujaanza kuzungumza mchuano huu ambao umeuanzisha ukiwa kama mdhamini wa mchuano huu.
Mimi kwa majina naitwa Beni Mangalu, ni mzaliwa wa hapa Mugumu Serengeti na ni mkazi wa hapa, na najishughulisha na masuala ya utalii, lakini pia najishughulisha masuala ya kilimo. Kwa hiyo lengo tu la kuwa hapa kwa sababu mimi pia ni mpenzi wa huo mchezo na pia ni mchezaji. Kwa hiyo huu mchezo watu wengi wanaweza kuona ni mchezo kama wa uhuni, lakini nilivyofikiria mbali nikaona ni mchezo ambao unaweza kuwapatia vijana ajira na kuwa na tija katika jamii. Na nimeamua kuanzisha haya mashindano kwa sababu ya vijana, ili kusudi baadaye tuweze kuandaa timu ya wilaya ambayo iweze kwenda kushiriki mashindano kwa ngazi ya mkoa na kwa ngazi za kanda pia, kwa sababu hii michezo inafahamika kiserikali na inafahamika na imeshakuwa na tija kubwa kwa wachezaji wengine, mpaka vijana wanaenda kushiriki mashindano ya kitaifa nje ya nchi na sehemu kadha wa kadha. Ila tuende katika kwamba huu ni mchezo ambao utakuwa na faida na tija katika vijana wengi hapa Tanzania, kwa sababu ni mchezo ambao kwa kweli kwanza ni burudani na pia inaweza kuwa ajira kwa baadhi ya vijana. Kwa hiyo watu wasichukulie kama mchezo wa wauni. Sasa nyingine unaweza kushangaa tukakaribisha hata mkuu wa wilaya au viongozi wengine wakaja kuangalia mchezo huu na kuweza kufanya chochote katika huu mchezo, sababu ni mchezo unaopendwa na baadhi ya watu na ni mwamko tu ni mdogo. Hata kwa hiki tulifanya mwamko umekuwa ni mdogo kwa washiriki, lakini kwa wale waliojitokeza wameweza kufanya kidogo hiki na inaweza kuwa kwa baadaye ikawa ni kikubwa zaidi na ikaweka tija katika jamii yetu ya Serengeti.
Na hasa katika kuanzisha mchuano huu, au ukizingatia mwitikio, baadhi naona vijana si wengi sana. Hasa ni changamoto gani ambayo umeona imekukabili hasa katika mchuano huu ikiwa ni mara yako ya kwanza?
Kweli na mimi kwa malengo yangu nitegemea vijana wengi sana washiriki, kwa sababu kuna vijana wengi sana wanaojua mchezo. Lakini changamoto kubwa ni kwamba kuna baadhi ya watu hapo nyuma sikuwepo waliweza kuandaa ile shindano, lakini halikufikia mwafaka. Kwa hiyo watu wakachukulia kama vile ni uhuni, kwamba watu wanafanya uhuni, lakini namna kinachoendelea. Kwa mimi nikaamua kwa wakati huu sasa niwadhihirishie watu kwamba shindano litafanyika, hata kama ni washiriki ni wawili, hata kama ni watatu. Na ni kweli Mungu, tunashukuru Mungu leo limefanyika shindano, kama ni kwa udogo, lakini ni mwanzo, tunaweza kemea makubwa hapo baadaye.
Mchuano huu au mchezo kama hii huwa imebezi kwa vijana tu au na wazee, lakini pia hata wanawake wanaweza wakashiriki, au umekaaje mchezo huu?
Yaani kwa mara nyingine sasa tunataka tuanzishe kufundisha na wanawake, kwa sababu wanawake wamekuwa ni wachache, lakini ukiangalia hata ukitafuta michezo ya pulu utakutana na wanawake. Kama kuna mwanamke mmoja kutoka wilaya moja ya Mbeya ni mshindi wa wilaya ya Mbeya, alikuwa ameenda kushiriki mashindano Dar es Salaam ya Safari Lager. Kwa hiyo mwamko tu ukiwepo na motisha na kuwa influence watu waweze kujifunza mchezo. Kuna watu wazima kabisa wanacheza mchezo na wana familia. Mchezo wa pulu kwa kweli wanacheza watu wawili tu kwa mchezo huu, na huu mchezo unaitwa loser, game loser. Huu loser wanacheza watu wawili tu, na kwa kuna kete za ndogo na kubwa au za njano na nyekundu kama tunavyoona pale. Kwa hiyo ukibahatika kula za njano ukamaliza, kuna namba 8 hapo tunaita ni black. Ukipoti ile black ndio unakuwa mshindi. Kwa hiyo huu mchezo unachezwa na watu wawili tu. Na katika mchezo huo pia tuna sheria nyingi nyingi kama tunavyoelekezana pale. Kwa hiyo utakapofuata zile sheria ukashinda, unakuwa umeibuka mshindi, kama hivi tunavyoenda kuona pale finali inayoenda kupangwa pale.
Naitwa Matinga Elias. Ni mshiriki kwenye pool table hapa. Nimecheza, nimeshinda. Na furaha tu nimeshinda. Natoa kwa wito kwa wengine wanaotaka kujifunza waje wajifunze. Huu ni mchezo mzuri, sio mchezo wa kamari, unaweza ukashinda. Kama mimi nilivyokuja hapa nimetoa kiingilio, nimecheza, nimeshinda. Haina shida, natoa wengine waje wajifunze. Nimefurahi sana maana mchezo ulikuwa mgumu, umeona nimeshinda game ya kwanza, mpinzani akasawazisha, nikashinda ya pili akasawazisha, nikamfunga ya tatu, nikawa nimeshinda. Ukipata nafasi ukiitumia vizuri unaweza kushinda.
Kwa jina naitwa Fariji Nyamsaki. Ni mchezaji ambaye nimekuwa mshindi wa pili katika mchezo wa pool table. Mchezo lazima kuna kushindwa na kushinda. Kwa hiyo nafasi ya kwanza ndio maana ikawepo na nafasi ya pili ikawepo vile vile. Kwa hiyo ilikuwa imepangwa labda iwe nafasi yangu mimi. Kwa hiyo huwezi ukalazimisha. Ina maana unapokuwa umefanya makosa mwenzako anachukulia point. Mchezo kwanza, mchezo ni furaha, mchezo unaleta marafiki, mchezo na ni burudani pia. Vipo vikwazo, naweza nikasema labda game ilikuwa imepangwa kuanzia jana. Lakini jana kukawepo na mambo mengi mengi, mechi ya Simba na Yanga na nini tukairisha, lakini ikapangwa tena leo na ule mwamko haukuwepo ule mzuri ambao tulitarajia, lakini pia vile vile kwa hiyo tukawa hatujakaa sawa, lakini niliamini nitakuwa mshindi wa kwanza kwa sababu na uwezo mkubwa, lakini ndio hivyo imetokea, makosa ameshinda mwingine mshindi wa kwanza.